Wakazi wa eneo la Nyamache katika kaunti ya Kisii wanaishi kwa hofu baada ya kushambuliwa mara kwa mara na mnyama ambaye hajatambuliwa, huku ikidaiwa ametoka hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori ya Maasai Mara. Inasemekana kuwa mnyama huyo anayedhaniwa kuwa duma akiwa na makinda wake wawili tayari amewaua mbwa 10. Kutokana na hofu hiyo, wakazi wanasema wameshindwa kuendelea na shughuli zao za kila siku kama vile kupeleka mifugo kwenye mito ya karibu kunywa maji, na wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini Kenya kuchukua hatua za haraka kumnasa mnyama huyo kabla hali hiyo haijadorora.
Kutoka tu hivi tukaona mnyama mkubwa ambaye hatujui ni fisi ni nini. Tukateremka tu. Kufika tu hapa kwa njia tukapata hiyo umbwa imeuliwa.
Hata mbuzi tumeogopa kufunga hapa kwa sababu hiyo mnyama inakula umbwa na hiyo mbuzi yote inakula, hata kuku inakula.
Kitu imeleta uoga mingi sana kwa familia hapa. Mbuzi hatupeleki kwa mtoni, ng'ombe hatupeleki kwa mtoni, chai West Chuna.
Sasa kikimaliza maumbwa kinakuja kwa watoto, kinakuja kwa wanawake waitu. Sasa serikali saidia, saidia sisi jamani.
Tunaomba serikali waweze kutusaidia ili waweze kutoa huyu mnyama hapa juu. Kuna wanawake na watoto ambao wanaenda wanatafuta kuni kwa msituni. Huyu mnyama anaweza ua watoto ama wanawake.
Viongozi.